Watu watatu wamenusurika kufa katika ajali hapa maeneo ya Bamaga jijini Dar es Salaam, katika ajali iliyohusisha magari 6 na bajaji moja, na kuna moja kati ya gari ambayo ilikuwa Defender ikitokea mitaa ya Posta kuelekea Mwenge, wakati imeruhusiwa ilikuwa moto kabisa, na ikakutana na gari Kenta ambayo ilikuwa inatokea mitaa ya Mwenge kuelekea mitaa ya Shekilango, ambayo hakuwa hajaruhusiwa. Hii Defender ikaigonga hii Kenta, Kenta ikazunguka na kuja kulalia haya magari. Jina langu ni Yasini Ngitu ambaye naripoti kutoka hapa na kuonyesha kile kitu kilichotokea. Mambo vipi?
Fresh kaka, kwema.
Safi, pole sana kwa ajali.
Nashukuru Mungu.
Nimeona bajaji yako ndio imelaliwa hapa na hii Kenta hii. Imekuwaje yani, ilikuwaje?
Sisi kama unavyoona hapo tulikuwa tumesimama Tumetokea Mbuku naniliu Big Boni, tunasubiria mataa tuingie nje ya main road ya kwenda Naenda na abiria nawapeleka Tanzanite Park.
Mnatokea Shekilango. Kwenda mjini.
Umeona? Kwa hiyo tumesimama hapa, traffic haruhusu gari za main road tu ya huku na ya kule peke yake. Umeona? Kuna gari imetoka huku, hii ndo ambayo ndo ile pale unaoiona.
Hii
Hii hapa ilikuwa spidi sana na imeruhusiwa, ipo kwenye sehemu yake.
Imetoka huku.
Imetokea njia ya Posta kwenda Mwenge.
Mwenge.
Huyu Kenta huyu kafosi kukunja pale, alikuwa anakunja na kuingia njia hii.
Ametokea Okay.
Kwa hiyo wamekuja wamekutana, katokea Mwenge wa Kenta.
Ametokea Mwenge jamaa wa Kenta.
Kwa hiyo kukunja amekuja kukutana hapa katikati na huyu alikuwa spidi sana.
Na hii
Kwa hiyo kupigwa, kapigwa kwenye tela ndo kaja akageuka. Tela imekuja kugeuka, imeslide kugeuka mpaka inakuja kugeukia sisi kwenye bajaji ndio imelala pale. Na mzuri nilikuwa na abiria wawili, Mungu anisaidia nimechomoka pale.
Okay.
Umeona? Abiria nao hamna roho mia. Iko ndo ninachoshukuru Mungu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante brother.
Poa.
Naitwa John Patrick.
Pole sana brother.
Asante, asante.
Bana, wewe ndio ulikuwa na gari ndogo, ulikuwa unatokea mjini, ukielekea Mwenge hivi.
Yep.
Nini kimetokea?
Bana, imetokea ajali. Nilikuwa natoka hapo miti mirefu naelekea Lugalo Hospital. Yeah, sasa wakati natoka hivi taa zimeruhusu, traffic imeruhusu. Niko speed sasa nawahi. Huyu jamaa mwenye Kenta hii akakata ghafla.
Akakata anatokea Mwenge anakuja Shekilango hivi.
Akakata ghafla, anaenda Shekilango. Sasa kwa hiyo pale sikuwa na, yani sababu kwa ile speed ambayo nilikuwa nayo na jinsi alivyokata, sikuwa na namna. Hata kama ningesema nipige drift ina maana ningerudi kule kule nilikotoka, bado ingekuwa ajali.
Okay.
Yeah, so ikatokea kitu kama hicho kilitokea.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Okay.